Hauwezi ukaipiga ngoma yetu kwa kutumia shoka tukakaa kimya. Ngoma hii itapigwa na vijiti na mikono. Ukipiga kwa shoka utaichana ngoma. Ndio maana nimesema hivi, vyama, taasisi, watu, wanaharakati wote wanaojitokeza sasa hivi kuishindikiza serikali au kushindikiza vyombo vya ulinzi na usalama kumwachia Tundu Lissu bila masharti yoyote, walikuwa wapi wakati Tundu Lissu anasema tutaasi? Kwa hiyo wakina Heche kuanzia sasa hivi wangeachana kabisa na swala la kuharibu rasilimali na kuomba mikutano ya hadhara. Na wanaotoa vibali vya mikutano ya hadhara wao waangalie, kwa sababu sio chama ambacho kinaenda kushiriki uchaguzi. Maana yake sio chama cha siasa. Mimi naitwa Saipulani Abubakari Ramsey, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, kukamatwa kwa Tundu Lissu ni jambo la kawaida kabisa, kama wanapokamatwa watu wengine pindi wanapofanya au wanapozungumza maneno ambayo hayaashirii amani. Kwa hiyo watu hukamatwa tu, wala sio kwa sababu yani. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao watapata bahati ya kunisikiliza, ngoma haipigwi kwa shoka. Ngoma haipigwi kwa shoka. Ukiona unaenda kuipiga ngoma kwa shoka, wenye ngoma hawati kukuacha salama. Wakina Tundu Lissu, wakina Heche wameapata juzi, nimemsikiza John Heche anasema niko tayari kufa lakini sio Chadema ife, na nikifa mimi waje wengine wakiendeleza nini, waendeleze Chadema. Hivyo hivyo kwenye hii nchi wako wananchi, wako wa Tanzania wameapa na wameahidi kuilinda Tanzania mpaka kifo. Yaani bora wao wafe kuliko nini? Kuliko Tanzania ife. Sasa Tundu Lissu ni sawasawa na mtu aliyokaribishwa kupiga ngoma alafu akaenda kupiga ngoma kwa kutumia shoka, au unaenda kupiga ngoma kwa kutumia sime, au unapiga ngoma kwa kutumia panga. Wenye ngoma hawezi kukuacha kuvumilia. Na tukumbuke watu walio hapa na kuahidi kuilinda Tanzania wakati wote ni jeshi letu la ulinzi na usalama, ni majeshi yetu yote, ni vyombo vya ulinzi na usalama vyote, vyenyewe vimeapa na vimeahidi kulinda Tanzania wakati wote. Kwa hiyo wameona viashiria vyote vya ngoma kuchanwa, viashiria vyote vya ngoma kupasuliwa. Lazima wamuite, waambie bwana, hapana, ngoma hii haipigwi na shoka, ngoma hii haipigwi na sime, ngoma hii haipigwi na mapanga, ngoma hii inapigwa na vijiti na mikono. Kwa nini tunaipiga ngoma kwa vijiti na mikono? Ili vizazi vijavyo viikute ngoma. Mwaka 1992 ngoma hii akati ilikuwa inapigwa na chama kimoja. Kupitia katiba yetu na matakwa ya viongozi wetu wa Tanzania waliotutangulia, wakasema ngoma hii inatakiwa ipigwe na watu wengi na iwe na nyimbo mchanganyiko. 92 tukaanzisha vyama vingi. Kwa wakati tunakaribisha kupiga ngoma, nyinyi vyama 19 lazima muhakikishe ngoma inaendelea kubaki salama, lakini nyimbo yenu inasikika. Sasa Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu watu wapige ngoma na watu waimbe nyimbo. Ngoma Tundu Lissu alikuwa anaipiga, anataka kupiga ngoma kwa shoka. Wenye ngoma anasema anaenda kuichana ngoma. Nyimbo anazoimba ni uhasi na uhaini. Maana yake inaondoa usalama wa ngoma kuendelea kupigwa. Kama kutakuwa kuna uhasi, kama kutakuwa kuna uhaini, hiyo ngoma itapigwaje? Na hapa nitumie vizuri ujumbe wangu. Wale wa Tanzania ambao sasa hivi wanaandika Tundu Lissu aachiwe bila masharti yoyote, wangetakiwa wao wa kwanza kumwambia Tundu Lissu aiache Tanzania ikiwa salama na amani. Wakati Tundu Lissu anasema tutafanya uhasi, hakujitokeza mtu yoyote wa kuandika kwamba Tundu Lissu aache maneno hayo ya vitisho ili Tanzania endelee kubaki salama. Sasa mtu amesema tutaasi, tutafanyaje, tutaingia msituni, alafu walio hapa kuilinda nchi hawawezi kumwachia. Na mimi hapa niendelee kuvisii vyombo vya ulinzi na usalama. Maandiko ya kwamba Tundu Lissu aachiwe bila masharti yasiwafunge fikra zao, yasiwarudishe nyuma, yasiwaogopeshe katika kuhakikisha Tanzania yetu inabaki kuwa salama. Kwa hiyo na Tundu Lissu haujiwe vizuri, uasi huo alikuwa anataka kuufanya na kina nani, na alitaka kuufanya wapi, na sababu za uasi huo, ndipo waachiwe. Haya mambo mengine ni majarida tu kama majarida mengine. Tanzania bado tunahitaji sisi na vizazi vijavyo. Ndio maana nimesema hivi, vyama, taasisi, watu, wanaharakati wote wanaojitokeza sasa hivi kuishindikiza serikali au kushindikiza vyombo vya ulinzi na usalama kumwachia Tundu Lissu bila masharti yoyote, walikuwa wapi wakati Tundu Lissu anasema tutaasi? Walikuwa wapi? Waliandika nini? Hauwezi ukaipiga ngoma yetu kwa kutumia shoka tukakaa kimya. Ngoma hii itapigwa na vijiti na mikono. Ukipiga kwa shoka utaichana ngoma. Na mimi nasema wote hao vyombo vyetu vya ulinzi na usalama visitishwe wala visiogopeshwe, na wote hao viwasikilize, lakini viendelee kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha huo uasi Tundu Lissu alikuwa anataka kufanya na kina nani, alikuwa anaufanyia wapi, na ni kwa sababu zipi, zeni wamwachie aendelee na maisha yake kama Watanzania wengine. Kwa hiyo swala la wao kuapa kulinda amani ya Tanzania, kuilinda Tanzania wakati wote, haina compromise na yoyote. Mimi naendelea kuvisihi na kuvipa moyo wa shime vyombo vya ulinzi na usalama viendelee na utaratibu wake taratibu mpaka watakapobainisha kuna salama na amani kwa Tanzania yetu, basi wamwachie, na kama hakuna salama na amani hatoachiwa. Chama kinakuwa kikuu cha upinzani pindi kinapopata wabunge wengi kuliko vyama vingine. Kwa maana yake nini? Chama chochote kwenye vyama 18 vilivyobaki vinaweza vikawa vyama vikuu vya upinzani. Unajua chama kikuu cha upinzani sio kuwa na movement na maandamano. Chama kikuu cha upinzani maana yake una wabunge wengi kulinganisha na vyama vingine vya upinzani. Si unanielewa? Kwa hiyo ACT Wazalendo wanaweza wakawa chama kikuu cha upinzani. UDP wanaweza kuwa chama kikuu cha upinzani. Chauma wanaweza kuwa na chama kikuu cha upinzani. Embu waende twende uchaguzi wa mwaka 2025 mwezi Oktoba, kwa sababu nataka nikwambie uchaguzi uko pale pale. Nguvu ya umma, umma upi? Labda umma wa hotelini, umma upi? Mimi nimeshasema ni kachumbari tu ile ambayo inasaidia pilau kulika. No reforms no election ni kachumbari. Yaani ni sawa sana kauli mbiu wengine wanasema hapa kazi tu ya mwaka 2025. Tulikuwa nasema na kauli mbiu yetu ya hapa kazi tu. Wao wamekuja na no election no reform. No reforms no election. Wao sijaelewa sana wanazungumzia election ipi na reforms zipi, lakini tumechukulia ni kauli mbiu kama kauli mbiu zingine. Kuna namna kidole kikikaa kinaweza kawa kinakusonta kwamba njoo. Kuna namna kikikaa kidole kinakwambia wewe ni mpumbavu. Kwa hiyo vidole hivi hivi kuna vina saini tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaona kutokana na matendo na matumizi. Sasa kama no reforms no election hawajaenda kusaini maadili, hawatoshiriki huo uchaguzi. Kuna vyama 18. Na mimi nataka niseme hapa, kuanzia sasa, msajili wa vyama vya siasa nchini, kuanzia sasa hivi, Chadema isiendelee kupita katika wilaya, katika makata, katika mikoa, kwa sababu sio chama cha siasa. Kinaenda kuhubiri nini? Kwa sababu kimesema hakitoshiriki nini? Kwa hiyo akina Heche kuanzia sasa, mimi nadhani, kwa hiyo akina Heche kuanzia sasa hivi wangeachana kabisa na swala la kuharibu rasilimali na kuomba mikutano ya hadhara. Na wanaotoa vibali vya mikutano ya hadhara wao waangalie, kwa sababu sio chama ambacho kinaenda kushiriki uchaguzi. Maana yake sio chama cha siasa.